Haya, nikirudi kwa huyu kijana wa Mombasa, huyu bloka, mimi nataka kuambia sana sana sasa, hiyo nataka kuambia gavana wa Mombasa, sijui anaitwa Abdul, sijui nani, ana Nasri, sijui nani. Nataka kumwambia hivi, hii kitu yenye ulifanya na watu wenye ulituma mpaka unapata Watanzania wako ndani. Mtanzania ametoka from Tanzania pia amekuja kufanya ujinga kama hii. Na naambia huyu Nasri hivi, huyu governor, my friend, ushoga haifanyi kwa ODM, ushoga inafanya UDA. UDA ndio mahali ushoga inafanywa. Ulesbian yote inafanyia nini UDA? Si ODM. Wewe inakuwaje mnachukua mtu mmoja kwa wanaume sijui wangapi? Wanamwenda nyuma. Kwani wewe ndio ulikuwa umesikia vizuri vile Ruto alikuwa anasema ati wanaume wanaweza oana wenyewe kwa wenyewe? Wewe ndio ulisikia vizuri. Ndio kaamua mtu akikosa wewe unamtumia mavijana. Hata waje niwaambie watu wasilie ati hao, hata huyu gavana pia yeye alihusika. Na mimi nataka kuambia deputy wake, karade na huyu jamaa. Huyu jamaa ataingia kwa ofisi yako na ataifunga mlango na atakuingiamo. Juu mimi huwezi ukaniambia mtu mmoja, hata ukiangalia hiyo video vile huyu kijana alikuwa analia. Hata kama wewe ni mtu akili timamu, unaweza ingiaje mwanaume mwenzako wa matako? Na mimi nataka kuambia hawa ya Tanzania wenye wanatoka Tanzania hapa, pia nyinyi mnapatikana kwa ngori kama hizi. Endeni mfanyie anaitwa Suluhu Hassan sijui nani huko. Huko Tanzania. Mwende mfanyie hizo ujinga huko. Hizo ni zenu, si zetu. Hakuna vile unaweza toka Tanzania unakuja hapo pia wewe unaingia mwanaume kwa matako. Juu mtu akikosa, baada ya kama na kuchukua hatua nyingine, yeye anachukua hatua ya kununua mavijana mpaka unanunua wengine kutoka country nyingine. Ndio anakuja kuingia mtu kwa matako. Sisi tunajua hii ushoga si ya ODM. Na huyu mtu muangalie vizuri. Kama alikuja na chama ya ODM. Hii ushoga yote mimi najuanga vizuri, ushoga yote kutoka Ruto kubalingi maneno ya ushoga ni ya UDA. So mimi naambia Hassan njoo, nikirudi kwa Hassan njoo. Kama huyu mtu ni wa familia yenu, huyu governor. Kama ni wa familia yenu, mimi sitaki kujua kama ni wa familia yenu. Huyu mtu aende UDA. Ama resign ama afanyiwe impeachment. Mimi nachukia Mombasa, na tena ukifuata vizuri, huyu mtu ndio unaonanga Mombasa, mtu anaenda Mombasa, wakikuona hivyo wewe ukiwa na mata, umejaza matako wanafikirianga wewe ni mwanamke. Wanataka kuingia. Sasa huyu mtu anaona, aliona vizuri, aliona huyu blocker tu akaona hii shape ya huyu mtu, nikimtumia mavijana ndio watakuwa wamemweza. Kumaanisha yeye hata anafanyanga hivyo deputy wake, ndio kwa sababu deputy wake asemi. Wewe unaharibu mtoto wa wenyewe na uko na watoto wako. Ingekuwa ni mtoto wako amefanyiwa hivyo ungefikiria aje? Mimi naambia watu wa Mombasa hivi, hamuna gavana, nyinyi mko na shoga. Hakuna gavana tu, baadaye utumia akili yako, wewe unatumia akili ya mafi. Ndio kwa sababu mko na midomo sana. Maneno ni mingi kwa mdomo, lakini akili ndio akili kama ya kondoo. Hata afadhali tena kondoo imekushinda. Unaweza tuma aje wanaume wenzako waende walale mwanaume mwenzao? Mimi nataka kusema huyu governor alihusika pia, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuingia huyu kijana. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumkula. Hiyo ndio kitu tuseme tu ukweli. Juu hiyo ngori haiwezi kaangukia watu wengine. Pia huyu mtu inafaa kuwa ameshikwa. Hata ifaa kuwa ako bado story yake ndio inaongelewa ati governor alihusika nini? Na mimi nataka kuambia wanaume wale wenye wanatumika kufanya vitendo kama hizi. Kama ni ushoga mnafanya, ndio mmezoea. Wacheni kufanyia wale watu wenye hawajazoea. Wewe umezoea ukilala mwanaume mwenzako umeshasikia vizuri. Na kama na pia ako na bibi, lakini hata bibi yake inashindwa, anajiulizanga huyu mwanaume hii kitu yenye alifanya kitu mzuri. Na hao Tanzania wenye wako Kenya wenye wamekuja kufanya hii tabia wenye walikuwa na hao watu warudishe kwao huko. Waende waimbe nyimbo zao za mapenzi huko. Si hapa Kenya.
Hii ndio kitu yenye nimeona wamefanyia ule kijana. Leo tena tunaona Diamond sijui na nani. Pia news yake inakuja. Pia wanapigana na mwingine Kiss. Alafu anasema eh?
Pididi.
Eh. Na tena nakataa. Hiyo ujinga ya ngoma zenu za mapenzi sijui nini, pelekeni Tanzania. Ukienda hapa Majengo utawapata hao wanawake wamejipanga hapo. Ukiulizwa unafikia mimi natoka Tanzania. Mbona msie? Mimi nasema hivi, hao watu watolewa waende. Waburundi wanafanya hapa kazi zao za kuuza nini? Kahawa. Hatujai sikia makosa kama hiyo. Lakini unapata Tanzania wanajifanya wao ndio maselebu wa bongo, lakini hakuna kitu wanajua. Kumbe wanajua kulalana kwa matako na kukisiana. Halafu mnatuitia hapa ati mastaa wa bongo. Mastaa wa bongo nini? Mimi nakashifu ule Mtanzania mwenye amepatikana kwa hiyo. Mrudishwe kwenu. Hiyo ni tabia ya Watanzania huko. Mwende muimbe huko mangoma zenu za ujinga, lakini si hapa Kenya kuja kuleta ushoga. Ushoga tumewachia wewe nyinyi na kina Diamond. Diamond ameacha Zuchu, ameamua kuendea mwanaume mwenzake. Na mwingine ametoka Tanzania, ameamua kuja kula mwanaume hapa Mombasa. Hiyo kitu mimi nasema hivi, governor wa Mombasa kama yeye ndiye alihusika kwa hiyo, inafaa huyu jamaa ashikwe. Ifaa akae tu. Hiyo ni ushoga ya watu wa UDA. Hiyo ndio kitu tena narudia nikikwambia. Ushoga ni ya watu wa UDA. Ulesbian ni ya watu wa UDA. Watu sisi kama watu wenye wako na akili timamu, huwezi ukatuma wanaume wenzako waende walale mwanaume mwenzako kwa matako. Mimi kitu ninakashifu naambia serikali, kama Mtanzania yote akaapa Kenya, arudi tu, arudi Tanzania. Waende waimbe mapenzi huko. Wakulane wenyewe wakisiana huko. Hizo ni tabia zao tumewazoea. Na mimi naambia watu wa Mombasa, wale wenye wamezoea kwenda beach, wanaume, unatoka hapa pia, unatoka hapa Nairobi, unaingia beach. Mtu anakuona mataki hivi ni mwanaume mwenzako, anakuita kwa lodge. Na wewe na akili yako ndogo unaingia kwa lodge. Labda mjifanya mnajua Kiswahili sana. Mimi nasema hivi, huyu governor kitu yenye alifanya, alifanya kitu mbaya, na tena hiyo kitu yenye alifanya, alifanya kitu yenye mwenyewe alikuwa ametest. Na mimi nasema vizuri, hata deputy wake anaweza kuwa hatarini. Jini huyu mtu kitu yenye anafanya, njoo inafaa huyu jamaa aseme ako na usemi Mombasa, huyu jamaa atolewe. Kama Mombasa ni ya mashoga, tujue ni ya mashoga. Na tukae mbali na wanaume wenye wametoka Mombasa. Sasa ukiona mwanaume mwenye ametoka Mombasa, kaa naye mbali. Ukiona tu mwanaume ametoka Mombasa na anaongea Kiswahili ya Mombasa, kaa naye mbali. Hawa wamezoea.
Sawa.